Basi hapa tuko kwenye kamji ka Bwana hapa.
Mm.
Tuko kwenye mji wa Bwana hapa Kigamboni.
Ndio.
Kwa kweli.
Kiona hapa tunakula machungwa haya mengi. Unaweza kusema ni yale ambayo tulikuwa tunayaonaga kwenye picha yale. Tuna download picha mtandaoni.
Eden.
Lakini hapa leo tunayaona live kabisa kwa macho yetu.
Tunakula pia.
Hapa tupo tunakula kula. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya wema wake mwingi juu ya maisha yetu na kutusaidia
sana
sana sana.
Watu tulikuwa tumechoka kabisa, tumetokea kijijini ambapo tunajitwisha maji.
Hata kuja
Tunajitwisha lindoo la maji mtoni kabisa mbali kule. Lakini leo hii upo na relax kabisa na machungwa yako karibu na wewe.
Kaupepo
Hamna cha kujitwisha ndoo. Hamna cha kwenda kulima wala nini. Tunabanana hapa hapa mjini kupitia elimu ya Biblia, kwa sababu anasema aliwajaza roho wakabuni vitu, wenye kuchonga mawe, wenye kudalizi, wenye kufanya nini. Kwa sio lazima ukafanya kazi ngumu. Kikubwa tu uelewe kwamba Biblia ilitaka nini, sababu unajua kujaza roho basi ni kunena kwa lugha, kumbe kujaza roho ni kwenda kubuni. Tasoma mwenyewe Kutoka 35, Kutoka 35 mstari wa ngapi utautafuta mwenyewe pale pale, mwingine wa kwanza, mwingine wa ngapi. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, ujue tu kabisa inawezekana kuishi kwa raha hapa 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 siwazi kwamba nitakula nini, nikikatiza tu jioni nikuchuma machungwa basi nakula.
Kusema kwa Yesu kuzuri.
Hata mimi nakula chungwa.
Kwa nini na huko ambapo tunakula machungwa?
Mwa.
Jamani.
Namfurahia Mungu sio tu.
Sio ya mateso.
Sio ya mateso, njia ya kumtafuta Mungu.
Kwa kweli,
Hapa tukisema kwa Yesu ni tambarare.
Tungekula wapi machungwa kama haya?
Mtumishi.